Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, back in business avibana. Of course leo ni siku fulani ambayo imekaa vyedi sana sana. Nikupongeze wewe ambao una subscribe channel yetu na una enjoy kutazama kila ambacho leo tunakuwekea hapa kupitia Neca Media. Mimi ni Seba Tanzania Vasain. Of course nataka zungumze story na wacha nikwambie pia na tujue pia kila ambacho always maybe kwenye muziki na maisha, maisha na muziki. Acha nikusimulie story kidogo. Najua unaijua hii. Yo, mimi najua unaifahamu hii. Unajua watu wengi wameshakosa kuolewa kwa sababu maybe wana visingizio vyao kadhaa. Watu wengi wamekosa kuoa kwa sababu kuna sababu nyingi sana zilizopelekea mpaka wakose kuoa. Of course, kwa sababu maisha inafanya, si ndio? Acha nikuletee story ambayo imetokea. Unajua kuna mwanamke ambaye ana umri wa miaka 70, of course yuko nchini Uganda pale, alitambuliwa kwa jina la Verena, of course, ambaye amekatiliwa na kimapenzi kwa umri wote wa maisha yake. Amejitokeza hadharani na kusema hajakata tamaa, ana matumaini atakutana na mwanaume wake au vibana. Of course kumbuka na miaka 70. Acha endelee kusimulia hii story jinsi ambavyo inatokea pale Uganda au vibana. Of course Verena ambaye amebakiza ambaye kuwa bikra au vipi kwa miaka 70, anadai kuwa maumbile yake ya kimo kifupi ndio sababu yake ya kukosa mwanaume, akielezea kuwa hana ujasiri wa kukaribia au kuzungumza na mwanaume au vibana, na ni story ambayo inatokea huko Uganda au vibana. Lakini pia akizungumza na mtandao wa Afrimax, Verena ambaye ni bikra alijieleza kwamba ni mtu anayejawa na upendo siku zote na hajawahi kubahatika kukutana na mwanaume ampendaye. Mi bado ni bikra, sijawahi kuolewa, sijawahi kulala na mwanaume, sijui inakuwaje. Bado nina matumaini ya kupata mpenzi. Ninaishi maisha ya uchungu kwa sababu kuwa naumwa kila mara, ninakosa pesa za matibabu, alisema Verena. Verena anasema anatumai siku moja atakutana na mwanaume. Alikuwa akitamani kuingia katika ndoa baada ya kufikisha miaka 20, lakini anahofia kwamba anaweza kufa kabla ya kukutana na mpenzi ampendaye. Au vipi? Hii ni story ambayo inatokea Uganda. Of course, wewe umekutana na kitu ambacho kama hicho au umekosa kuolewa kwa sababu gani? Au ulishakosa mpenzi au mwanamke au mwanaume kwa sababu gani? Of course ni story ambayo nakuletea hapa. Mimi ni Seba Tanzania, of course endelea kuenjoy kusikiliza na kusubscribe channel yetu ya Neca Media.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.